Mwanaume yeyote anayeogopa kuongoza hawezi kuelewana na mtu yeyote yule kwa sababu ameshajisahau, yani ameshasahau njia ya kuishi kama mwanaume. Na kibaya zaidi ni kwamba atasumbuliwa na kila kitu, hata kuoa atasumbuliwa nako, na pia atasumbuliwa kudili na yeye mwenyewe kama mtu, yani kujua kudili na maisha yake yeye mwenyewe binafsi, atasumbuliwa sana kwa sababu tu moja hilo la kuogopa kuongoza. Mwanaume yeyote hastahili kuogopa kuongoza kwa sababu wanaume ni uongozi wenyewe tosha. Kama unataka kujua jinsi ya kumfanya mwanamke asimame na msisimko mkubwa kwa ajili yako wewe tu, basi nitumie neno mtukutu ama kijana au kanuni, nami nitakutumia linki au kitabu changu mazima kabisa ili uendelee kujifunza. Kwenye kitabu hicho hautatoka bure kabisa. Utakuta kuna ile sura ya 4 inayosema kwamba siri za chumbani na kanuni zake. Hakika utajifunza mambo mengi sana. Pale utakuta kuna jinsi ya kumudu muda mrefu kitandani, na pia kuna jinsi ya kuboresha tendo la sasa kupitia kanuni za zamani, na pia kuna jinsi ya kujenga uhusiano wa karibu na wenye kuridhisha kabisa na mpenzi wako. Twende kwenye somo letu sasa. Somo letu liko wazi, linasema happy wife, happy life. Panapopatikana mwanamke mwenye furaha, basi panapatikana maisha yenye furaha. Wanaume wengi sana wanaanguka na kushindwa kujenga ndoa zao kupitia msemo huo tu mmoja. Anaangalia ni jinsi gani mke wake atakuwa na furaha ili yeye pia aishi maisha yenye furaha. Kumbe huu kujidanganya kunapatikana hapo. Nitakufafanulia vitu vitano ambavyo ukiwa navyo makini utatoboa kupitia kauli za uongo uongo na ujinga mwingi ulio ndani ya ndoa na ndani ya mahusiano unaoharibu vijana wengi na wanapotea kabisa kwenye ardhi, wanaishia kuwa maskini na kufa masikini. Hapa nitakufafanulia mambo matano ambayo ukiyashikilia vyema hakika utaishi vyema kuliko kushikilia kauli za uongo kama vile hii mojawapo ambayo ni happy wife happy life. Hakuna kitu kama hicho. Moja ndo hii kubwa kabisa ambayo inasema happy wife happy life. Msemo huu ama kauli hii iliundwa kwa sababu ya kuwadondosha wanaume wengi sana, kuwadogosha wanaume, yani wajikute wao wana submit chini kabisa ya mwanamke. Kauli hii ni kauli mbaya sana, usipoizingatia utakufa mapema kwanza. Mwanaume mara tu unapokubali kauli hii ya happy wife or happy life, ni mara moja unaanza kujipunguza viwango vyako. Ndipo unajikuta sehemu ya kuongea wewe unakaa kimya hivi, kimya kabisa, haongei chochote. Kwa nini? Kauli inakuponza. Kuna ile mara unajikuta tu unaomba msamaha hata kama ukosea. Kauli hii inafanya wanaume wengi sana kuficha hata maoni yao waliotaka kuyatoa kwenye mahusiano kwa sababu tu wasianzishe ugomvi, mwanamke aishi na amani. Hivyo nadhani kwenye mtindo huu utaishi sawa? Hauwezi kuishi sawa kwa sababu hata we pia una mahitaji yako binafsi, kuna mambo unayoyahitaji. Na mwanaume yote anayekubaliana na kauli hii na kuitimiza, basi ajue ameshaacha kuwa mume mwenye msimamo na anakuwa mjinga kama wajinga wengine, kwa sababu anajitesa na kujiumiza mwenyewe sana. Unageuka mbeba mizigo kwa sababu ya hisia za mwenzio. Pili ni huu msemo unaosema kama chochote atakachokisema mke wako kubaliana naye ili kuishi vyema. Bro, mwanaume anayekubali kila kitu haheshimiwi bali hutumiwa. Furaha ya mke wako ukiona tu inaanza kuwa kazi yako, yani hili yeye afurahi ni lazima wewe ufanye kitu fulani hivi, yani ufanye kazi fulani bidii nyingi sana ili afurahi, basi ujue kuwa heshima yako inaanza kupungua kiasi kikubwa sana, na wewe mwenyewe ndo unaruhusu hilo litukie. Epuka sana kufanya kazi kubwa ili mwenzio afurahi. Furaha ya mtu iko ndani yake binafsi. Mungu aliweka furaha ndani ya kila mtu, ni kwa sababu mtu mwenyewe ndo anajua jinsi atakavyojitifua kwa kile anachokitaka. Kwa hiyo sija akakutaka wewe utumie nguvu sana ili yeye afurahi, anakuchezea. Ndipo inaposemekana kuwa mwanaume anayekubali kila kitu hutumiwa, tena hutumiwa kilaini sana. Yaani ndio utajikuta viwango vyako vinapotea, sauti yako haisikiki tena. Utakuwa mtu wa namna gani? Wala utaishi hivyo mpaka wakati gani? Kitu ambacho unatakiwa ukijua sana ni hiki: kadri mwanaume Unavyozidi kukubaliana na kila kitu, ndivyo heshima yako inavyozidi kupotea. Tena sio kwamba inapotea polepole, inapotea mara moja, unakupoteza. Kauli ya tatu ambayo ni kauli ya uongo zaidi ni ile inayosema mwanaume unastahili kuwa kimya, usiongeongee kama mwanamke. Bro, ukimya sio amani. Kwa mwanaume kuendelea kuwa kimya ni kuendelea kujiua pole pole. Yaani mwanzo wa neno ukimya ni mwanzo wa kifo cha mwanaume. Wanaume wote wanaokaa kimya sana ndani ya ndoa ndio hufa mapema. Hii kauli ilikuja ndio kuwafundisha wanaume kujifuta wao wenyewe machozi. Yaani mwanaume usihoji, mwanaume usikemee, mwanaume usitoe maneno unayoyafikiri, ujibane tu hivi ukae kimya kwa sababu we ni mwanaume. Bro, hiyo hai make sense. Ongea unachokifikiri. Yaani hii kauli inakugandamiza we uendelee kukaa tu kimya kuhakikisha mwenzako ana furaha. Bro, nisikilize, ndani ya ndoa ukimya wa namna hiyo sio amani. Nyumba ambayo mwanaume analazimika kukaa kimya ili sauti yake isisikike sio mafanikio ya mahusiano hayo. Hiyo ni mchezo, mnacheza filamu, tena anayechezewa ni wewe mwanaume. Makinika. Jambo la nne linatoka kwenye mapendekezo ya jamii katika lile kauli la happy wife happy life. Kwa nini jamii inapenda sana hii kauli? Kwa nini? Jamii inapenda kauli hii kwa sababu kauli hii inazalisha wanaume dhaifu. Kauli hii inazalisha wanaume dhaifu wengi sana. Bro, mwanaume ukiwa muoga wa hasira za mkeo, wala ukiwa muoga wa kumkasirisha mke wako, hautaweza kudhibiti ndoa, hautaweza kukemea tabia mbaya, na ni rahisi sana kuthibitiwa. Mwanaume ukiwa na tabia ya kuogopa hasira za mkeo, kusema mke wangu atakasirika nikifanya hiki, hauna uwezo wa kuithibiti ndoa, utathibitiwa na hautakuwa na uwezo wowote wa kukemea kitu chochote kibaya kitakachotokea pale. Kila kitu utakuwa tu mzungu, ndio unaitwa ndio, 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 kwa sababu ndo tabia uliyoikubali mwenyewe. Yaani unapokubali tu happy wife happy life, hautadai tena heshima, hautadai tena heshima unaostahili, na hautakuwa tayari kumwacha pale inapohitajika. Na wakati mtu inapofika wakati wa kumwacha, mwache. Inapohitajika kabisa haachike, haachike huyo mtu. Kung'ang'ania kutakuponza. Utajikuta tu unakuwa mtu wa kuomba ruhusa kwenye kila kitu, unakuwa unamuomba ruhusa, alafu wa kwenu waseme oh, wamekuroga. Kumbe umejiroga mwenyewe. Bro, unapokubali maneno haya ya happy wife happy life, maisha yatakuchosha, mapenzi yatakuchosha, utaanza kujilaumu na utakuwa mwanaume ambaye hisia haziko sawa sawa, mgonjwa wa akili na kubaki hivyo hivyo milele, kwa sababu akili yako haukuitumia vyema na fursa haukuitumia vyema vile vile. Kuishi ni fursa, kuishi kwenye mahusiano pia ni fursa kubwa. Kuishi kwenye kazi fulani ni fursa kubwa zaidi, lakini kuitumia ile fursa vyema ndio kazi kubwa, na wanaume wengi tunaanguka hapo. Mwanamke sio kisababishi cha maisha yenye furaha. Mtu anaishi akiwa na furaha, aoe asipooa, furaha anaishi nayo. Sasa hii happy wife happy life inatokea wapi? Msemo wa uongo uliotukuka. Ukiendelea kushikilia msemo kama huu, utakata mpaka na tamaa ya kuishi. Maisha yako hayatakuwa na ladha, onjo ya maisha utakosa. Ila ukiishi kama mwanaume anayejitawala na kujiongoza kwenye msimamo, kuthibitiwa ni vigumu sana. Jitawale, usionewe brother. Namba 5 ni ile kauli ya mpe mkeo chochote anachokihitaji ili uishi vyema bro. Mwanaume anayejikita kumridhisha mke wake kwenye kila kitu, brother wangu, huwa anaishia pabaya. Kitu cha kwanza, huwa anajikuta kwenye mahitaji isiyomalizika, mtiririko tu prrr. Kila kitu anachokitaka unaongeza. The way unaongeza nguvu ya kumgharamia, ndio the way na yeye anaongeza nguvu ya kutaka. Nataka, nataka, nataka. Matakwa yake itaishia wapi? Hivi ushaona mwisho wa kule kutaka kwake? Na kama haujaona mwisho, kwa nini uendelee kutoa tu kutoa tu vitu visivyokuwa na mwisho?
Jiulize huku tunakoelekea mwisho wake ni wapi? Hauwezi kuwa kwenye njia wewe uko naenda tu unaenda tu unaenda, utaishia pabaya. Mahusiano yako wewe kijana inachukua 50% ya mafanikio yako. Oa vibaya uishie pabaya, oa vyema uishie pema. Yaani unajikuta ili mke wako afurahi inakuwa kama umeajiriwa hivi, inakuwa kazi yako. Kuto kuridhika kwake kunakuwa makosa yako. Ulikosea, ni wewe, ni wewe. Kuto kuridhika kwake kunakuwa ni makosa yako wewe. Bro, elewa hili. Kadri unavyoendelea kujitolea bila mipaka kwa mwanamke, ndivyo juhudi zako zinavyoendelea kuonekana kushuka na hazina thamani tena. Acha hiyo tabia. Nifunge tu kwa kusema hivi. Furaha ya mwenzako sio jukumu lako, wala thamani yako haipimwi kwa kadri unavyojitolea kwake. Kusudi lako kwenye haya maisha sio kuishi kwa kumridhisha mke wako, hapana. Ndoa yenye afya na thabiti haijengwi na mwanaume anayejikunja mpaka avunjike. Jikunje tu kwa kuokota something, sio kujikunja mpaka uvunjike. Yaani unatafuta vitu visivyokuwepo, utakufa mapema. Ndoa yenye afya inajengwa na watu wawili wanaowajibika, wanaoheshimiana na wanapata afya, na ndoa yao inapata afya pia. Na pia unapooa, zingatia hili. Mwanamke anayekupenda hata sisitiza hata siku moja unyamaze. Nyamaza, niongee nini na nini, haitatokea hata siku moja. Kwanza atathamini maoni yako na hawezi kutumia hata siku moja hisia zake yeye kukuangamiza wewe ama kukuumiza. Hawezi. Mwanamke wa namna hiyo hayupo. Kwa hiyo ukiona kanamke kanakupandia juu, jua hakakupendi. Na kwenye ndoa mnaishi kwenye upendo. Upendo usipokuwepo hakuna ndoa hapo. Kubali matokeo. Ukweli unabakia ule ule. Nyumba yenye furaha hujengwa na mwanaume mwenye msimamo na mwanamke mwenye kujielewa. Kataa kudanganywa na urudishe viwango vyako kama mwanaume. Wanaume wengi tunapoteza viwango, ndio sababu tunaendelea kudanganywa na kuendelea kuishi hivyo. Kwenye haya maisha hakuna mwanamke mwenye furaha aliyewahi kuleta maisha yenye furaha. Furaha ya mwanamke inaishia pabaya tu. Furaha ya mwanamke inaishia pabaya tu. Tumia hekima tu utanielewa.